Mtazamaji wa Njombe TV Online, mchezo kati ya Njombe Mji FC na Lipuli Wanapaluhengo kutoka mkoani Iringa umemalizika kwa Njombe Mji kushinda bao 3-1. Mchezo huu umechezwa uwanja wa Amani mjini Makambako, ambapo wenyeji Njombe Mji wameutumia vyema uwanja wa nyumbani. Baada ya mchezo kumalizika, Njombe Mji kushinda bao 3-1, manahodha wa pande zote mbili kutoka Njombe Mji na Lipuli walikuwa na haya kuzungumza na kueleza tathmini ya mchezo ambao wameucheza na michezo inayofuata kwenye hatua ya nane bora.
Kwa jina naitwa Nicholas Hezron Msukule, kapteni wa Njombe Mji. Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kupambana, tumeweza kupata pointi tatu, ndio ilikuwa lengo letu. Mechi iliyopita tumeweza kupata pointi tatu, kwa hiyo tunamshukuru Mungu, mwalimu ameweza kufundisha, tumeweza kutumia mapungufu ya mechi ambayo imepita. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi tumejipanga, tunashukuru kwanza mashabiki wetu wanaendelea kuisupport na hakika timu itasonga mbele.
Kwa jina naitwa Advent Peace Chonya, captain wa Lipuli FC, na kuhusu mchezo nasema mchezo ulikuwa vizuri, lakini wenzetu naamini wamezitumia nafasi, sisi tumeshindwa kuzitumia nafasi zile ambazo tulikuwa tumezipata hapo mwanzo, na ndio maana ikaweka ugumu katika mchezo wetu. Lakini bad luck ndio football. Football ina matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kupata sare. Sisi leo tumepoteza, naamini mchezo unaokuja tunajiandaa vizuri kabisa, kwa sababu tunakwenda hatua ya nane bora. Kwa hiyo naamini mwalimu kama mwalimu atatuandaa vyema ili tuje tupambane vyema kabisa ili tuweze kuhakikisha tunaipandisha timu. Sisi mimi nadhani concentration ya wachezaji sisi kama wachezaji ilipungua kwa sababu kipindi cha kwanza tuliweza kumanage vizuri kuziba njia zile za wenzetu, na sisi pia tukapata nafasi tofauti tofauti, lakini tukashindwa kuzitumia. Lakini kiukweli kwa upande wa kipindi cha pili naamini ni makosa tu ya mpira yametokea, kama alivyosema, mpira una makosa na wametumia wenzetu, ndio hivyo tumepoteza. All is well.
Naye kocha wa timu ya Lipuli FC alikuwa na haya kuzungumza kuhusu mchezo huo baada ya kupoteza kwa kipigo cha goli 3-1.
Ramadhani Kudunda. Mechi ilikuwa vizuri, ila kwa sababu siku zote unapofanya makosa watu wanakuadhibu. Sisi tumefanya makosa, wenzetu wameweza kuyatumia nafasi, wameweza kutufunga. Mimi niseme kwa sababu mechi ya leo ilikuwa siku ya kufunga dimba, tumemalizia mchezo wetu wa mwisho kwa sababu tunajipanga kuelekea kwenye nane bora. Kwa wenzetu na sisi wote tumekuwa kitu kimoja, tumepata nafasi wote, kwa hiyo tunaelekea Mwanza kwenye hatua ya nane bora. Tutakwenda kuona timu zote mbili zimejiandaaje, tuende kutengeneza kwa sababu tuna muda hapa sasa hivi. Ndani ya wiki mbili tatu tutatengeneza timu zetu ili ziweze kuleta ushindani kule. Mimi niseme tu inatakiwa tupate supporter, tupate supporter kwa mashabiki, tupate supporter kwa wadau, tuweze kufanya vizuri katika nyanja hii. Sisi tupo Iringa, wenzetu wapo Njombe. Kwa hiyo mimi na uhakika asilimia kubwa kanda hii kidogo sasa hivi kama itafanya tulivyocheza hii mechi hapa, na imani kabisa timu moja au mbili zinaweza zikapata nafasi kwa jinsi ninavyoona katika kundi la kule.
Mwakilishi wa mashabiki wa Njombe Mji FC ambaye aliweza kufika katika uwanja wa Amani mjini Makambako alikuwa na haya ya kuzungumza, lakini kubwa zaidi ni kuwaomba wadau mbalimbali kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi kusaidia klabu ya Njombe Mji ambayo inapitia katika ukata wa fedha.
Kwa majina naitwa Maulidi Hamidu. Hii timu bwana, mimi naifuatilia mara nyingi na nimefuatilia kama mechi sita zote niko nayo, away na nyumbani. Hii timu naifahamu, ndio inavyofanyaga. Yaani sehemu zote, iwe nyumbani iwe ugenini, ndio zetu. Wazee wa kuzima Kigoma sinaitwa.
Njombe Mji wameingia kwenye nane bora, unaitazama wapi kwenye mashindano yanayoendelea?
Kwa sababu timu zote nimeziona na tumecheza nazo zote, nimeziona uwezo wao, nimeuangalia. Na sisi tuna mipango mikakati. Tulikuwa na mipango mikakati ya kutoka kwenye ligi kwenda nane bora. Na sasa tumekwenda nane bora, tunakwenda kwenye mikakati sasa ya nane bora. Naelewa na viongozi wangu imara na wako vizuri. Na imani tutasonga. Na timu yangu naiamini, vijana wangu nawaamini. Tunakwenda.
Okay, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Njombe Mji ambao wanakutazama saizi ni lipi?
Mimi naomba mashabiki wa Njombe Mji watusupport, wa mkoa mzima watusupport, naomba support yao kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kufanya chochote. Tunawaomba sana tena sana, na washikiana mikono hivi, tunawaomba watusupport. Naomba tuungane, wanaoweza kwenda Mwanza twende. Hii timu inataka watu. Bila watu ni tunataka watu tushirikiane wote. Yaani tusibaguane saizi, tusiangalie mambo ya nyuma. Saizi ni twende mbele. Hivyo.
Mtoto Mwita Lubiga. Kiingilio kubwa ni shilingi 1000 na watoto ni shilingi mia.